Uhali gani? Assalamu alaikum popote pale ulipo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla wake. Nikukaribisha kwenye uwanja wa Mkwakwani, kaskazini mashariki mwa nchi ya Tanzania. Hapa ni mkoani Tanga, ambapo wenyeji hapa ni Coastal Union, ambapo wanakaribisha Tanzania Prisons kutoka kule jijini Mbeya, kila mmoja akitafuta alama tatu muhimu ili walau wasogee sogee kule alipo na kujiongezea nafasi kubwa ya kuendelea kubaki kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara, ambapo kwa msimu huu kidogo hali imekuwa ndivyo sivyo. Hakuna yoyote ambaye ana uhakika wa kubaki ligi kuu moja kwa moja kuanzia nafasi nyingi tu, tofauti na misimu kadha wa kadha ambayo imemalizika. Tanzania Prisons wakisalimiana na wenzao wa Coastal Union wakitakiana kila laheri bila shaka kwenye mchezo huu wa leo hii. Kwenye msimamo, Coastal Union wako nafasi ya 12 na alama zao 44. Leo wanakwenda kucheza mchezo wa 37, wakati Tanzania Prisons wenyewe wako kwenye nafasi ya 14 na alama zao 43, wakienda kucheza pia mchezo wa 37 na hivyo kubakiza mchezo mmoja tu, ambapo ligi kuu itafungwa tarehe 28 ya mwezi Mei, kwa maana ya mwezi huu, kila mmoja akitaka alama tatu muhimu. Tanzania Prisons wakipata ushindi wanakwenda mpaka alama 46 ambazo watakuwa juu ya Singida ambayo iko nafasi ya 9, wataishusha. Wakati kwa upande wa Coastal Union wakipata alama tatu wanakuwa na alama 47, hivyo kwenda kupambana na Mbeya City ambayo wako kwenye nafasi ya 8. Ni ligi ambayo mmoja akishinda anajikuta anapaa kweli kweli, na ukifungwa unaweza ukajikuta unateremka nafasi hadi tatu kwa wakati mmoja. Bila shaka itakuwa ni mchezo wa nguvu, kila mmoja akitaka kupata chochote kitu, lakini uwanja kidogo 2004 mpaka sasa 2019, unaweza kuhesabu miaka na kugundua kwamba ana zaidi ya miaka 15 kwenye game akiendelea kuwa mwamuzi wakati wa ligi kuu. Na mkabumbu ndo linaanza hapa mkoani Tanga, uwanja Mkwakwani jijini Tanga, wakianza Coastal Union. Kare Kinanda kibabatiza mtu anakwenda kurusha. Abubakar Kinanda, kuna hali ya utelezi telezi hivi, kulazimisha wachezaji wacheze kwa kutumia maarifa zaidi. Ismail Aziz kabugudhiwa bugudhiwa, wanapata free kick Tanzania Prisons, anaambiwa nyanyuka ucheze kabumbu hilo, kutokana na majeraha ambayo alikuwa akiyapata. Jeremia Juma amepiga moja kwa moja na kaa zuri, anakamata goalkeeper Hussein Sharif. Jeremia Juma huyu kuna kipindi alikuwa akifunga magoli kweli kweli, lakini akapotea kama misimu miwili hivi.
Imeisha, imeisha. Imeisha Aziz, imeisha.
Kinanda anaingiza ndefu ndani kule, bado anazagazaga ule Mtenje, kaa uzuri Prisons. Mwamuzi anasema hiyo ni free kick nje kidogo tu ya lango. Yanga, lakini pia na Raizin Hafidh. Jaribu Lianga, goal kick. Jaribu shuti ile, lakini haikuweza kuwa na madhara yoyote kwa timu ya Tanzania Prisons. Haraka haraka Bushehe, Mbwana Bakari kaitumbukiza ndani huku Mbwana, nafasi ile kwa Prisons, haula, nafasi nzuri wamepata hapa Coastal Union. Andrews Mchimba poteza kwa Mtenje, Kinanda tumbukiza ndani kule, bado anazaga zaga ile nafasi, anawahi goalkeeper, anaucheza uzuri Aaron Kalambo. Iko nafasi nyingine tena kwa Coastal Union. Ndosha Kalambo, Ndosha goalkeeper Hussein Sharif ambaye alikuwa likizo kwa muda. Ismail Aziz Adamu cheza na Ismail Aziz. Ismail anaitumbukiza ndani huku Benjamin Asukile, Asukile kaubetua ndani kule, ameukosa la haula Ismail Azizi, akapitiliza yeye akauacha mpira Ismail Aziz. Tangulizwa ndefu tena huku ndani sasa, ingiza Ndani Razin Ayubu Lianga anaitumbukiza ndani kule, goalkeeper amechomoka, anauwai na kamata tena Aaron Kalambo. Alikuwa apishane nao ule, lakini kawa heri kwake kwa uwahi. Ayubu Lianga alitaka kufanya jambo hapa.
Geuka mbele, angalia mpira.
Ndosha Aaron Kalambo, ndosha Kinanda. Benjamin Asukile anawekwa chini na Prosper Moshi. Mwashilindi akianza chini chini kwa Benjamin Asukile, wanapata kona Tanzania Prisons. Taka kuingia nao ile Jeremia Juma, bado Mwashilindi anapambana. Mtenje Albano bado mpira una mwenyewe. Benjamin Asukile, Adamu tumbukiza ndani kule kwa Captain Laurian Mpalile. Mpalile anayetumbukiza ndani chini chini kule, wangejifunga hawa Coastal Union. Wanabaki wanalalamikiana wenyewe kwa wenyewe Coastal Union. Wakati wa Adamu, Athman Lazi anaonekana kutoa kadi, bila shaka kuna lugha anaizungumza sio nzuri. Jumanne Alfadhili kadi ya njano, na anaonekana kukasirika kwa kiwango fulani hivi, wenzake wakimtuliza, anaonekana kuwa mkali. Watazamaji wachache wamejitokeza uwanjani wakiwa na miamvuli yao kutokana na mvua ambayo inaendelea kwenye jiji la Tanga. Wengine wamekuja hivyo hivyo potelea mbali, lakini kabumbu lazima walitazame. Wakati ametolewa nje Mtenje Albano ambaye anaonekana Mwashilindi ule Ezekia Mwashilindi kaudumbukiza ndani huku, ondosha Kinanda. Ismail Aziz kaitumbukiza ndefu kule ndani ya gonga kichwa kile kwenda ndani ya nyavu. Mpira uko ndani ya nyavu, lakini nini? Offside. Offside. Bakari Nondo anaitumbukiza ndani kule kwa Ayubu Lianga. Ayubu ameingia nao ndani ya box. Ayubu Lianga tumbukiza ndani, nafasi ile kwa Hafidhi. La la haula. Ehe. Haya. Tenje Kinanda, Nurdin Chona. Naam. Dakika 45 zimemalizika kwa filimbi ya mwamuzi kutoka Morogoro Athman Lazi. Mwamuzi ambaye ameanza kuchezesha ligi kuu tangu mwaka 2004 mpaka sasa akiendelea kuhudumu kwenye nafasi hiyo. Aaron Kalambo goli lake li salama mpaka sasa, hakuna ambalo lilipita hata kwa bahati mbaya. Vijana Coastal Union wakaelekea kwenye mapumziko kama ilivyo na kwa wenzao wa Tanzania Prisons. Waamuzi wote watatu sasa wakikutana katikati na kwenda kwenye chumba kile cha mapumziko kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kupumzika, kuvutavuta pumzi kidogo kabla ya kurejea tena kwa ajili ya dakika nyingine 45 kutimiza dakika 90. Kabumbu ni mapumziko. Coastal Union 0, Tanzania Prisons 0. Ni kukaribisha kwenye kipindi hiki cha pili sasa, ambapo hapa ndo tutajua mbivu na mbichi kama watu wanaondoka na alama moja moja au kuna mtu atachukua ya kwake moja na mwingine moja na ile moja ya bodi ya ligi ziwe tatu. Yote tutatambua hapa na kujua nani ataibuka na ushindi au atagawana alama moja moja na kuendelea kukaa kwenye nafasi ambazo si mbaya sana japo si nzuri sana kwenye kuelekea mwishoni mwa ligi kuu kwa msimu wa mwaka 2018-19. Kukaribisha kwenye matangazo haya moja kwa moja uwanja Mkwakwani jijini Tanga. Mimi ni Pascal Kabombe, ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki, nikiwa huku kukujuza kile ambacho kinaendelea kwa Wagosi wa Kaya na Wajela Jela, nani anaweza kuibuka kidedea au watagawana hizo alama moja moja. Wakati huu Abubakar Kinanda piga.
Ndefu ndani kule. Ayubu Lyanga kwa nafasi nzuri, maji yamemkatalia. Nilisema upande wa kusini ukipiga chenga mtu unatakiwa upige chenga na dimbwi la maji. Ayubu Lyanga anaonekana hakunisikia vizuri, sasa inabidi taarifa zimfikie. Fungwa ni jela. Inatumbukizwa ndani kule, gonga kichwa kile, kwenda nje. Jaribu chochote kitu Ayubu. Anaonekana amekaa chini Benjamin Asukile yule mchezaji mwandamizi Tanzania Prisons, katika wachezaji ambao ni viungo waimbwi sana kwenye ligi kuu. Wakati ni offside ambao Prisons wanaonekana kuikataa. Hawaimbwi sana midfield hawa, lakini wanafanya shughuli kubwa. Pambane pambane, wakija Dar es Salaam watakuwa maarufu zaidi. Wanakwenda kupiga kona Tanzania Prisons. Afi kabisa. Kimenya Salum jaza ndani huku. Bado nambamba amedondoshwa mtu. Jumanne Lazaro hapa kwa kidogo naona namna gani. Bakari Nondo Mwamnyeto. Ndosha Mwihambi narejeshwa tena. Simchimba na babatiza. Nafasi ile umeteleza mwenye bado. Hafidh Raizini Yasin Hafidh anawapatia wenyeji goli. Lilikuwa ni swala tu wanalisubiria kwa muda mrefu. Ilikuwa ni goli lake la saba, analitumbukiza katika mchezo wa 37, wakisubiria mchezo mmoja tu kumaliza ligi. Anaongeza kibubu chake cha magoli, anawaambia hapa tunawachinja tu. Tanzania Prisons akionekana kulalamika. James Mwasote anawaambia rudini uwanjani. Coastal Union wanataka kujinasua pale walipo, japo mapema tu Prisons walionekana kuanza kulalamika, lakini ndo tayari mpira umeshacheza kule kwenye nyavu. Dansi Ndombolo, Endo Simchimba kaitanguliza ndani kule, ataiwai Raizini kafinya mtu, anataka kuongeza lingine, bado Lianga Ayubu, Ayubu kaupoteza. Goli la kusini ili unapiga chenga mtu na bwawa au kadimbwi. Isa Abu Shehe, Isa anaitwa pembeni, anaitwa pembeni, anaitwa pembeni. Nurdin Chona, kadi nyekundu, kadi nyekundu kwa Nurdin Chona, kadi nyekundu. Michael Ismail sasa ndo anamtetea mwamuzi, wenzake wakiwa wamepandwa na Munkari. Ushafika madaktari kati wa Tanzania Prisons bado hajakata tamaa, mashabiki wake kiendelea kupiga piga manyanga yale. Tenjelbano. Dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa Mkwakwani. Dakika 90 zimemalizika, Coastal Union akipata alama zao tatu na wanazidi kujiimarisha kwenye msimamo sasa, na bila shaka ni kuonesha kwamba wanazidi kukaa sawasawa katika kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na kuendelea kubaki kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
ambao kwa muda sasa walikuwa wamepotea potea, karejea tena mara baada ya kushuka kwa timu tatu za Tanga. Sasa wamerejea tena kwenye msimu uliopita na wameamua kufanya vizuri, hawataki kuwa watu wa kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, wakikimbia jinamizi lile la African Lyon. Walau wanaendelea kukaa sawasawa kwa kupata alama tatu muhimu wakiwa nyumbani. Goli la Raizini Hafidh, goli moja la leo ambalo linakuwa goli lake la saba kwa msimu huu, akipita magoli matatu na Ayubu Lianga mwenye magoli 10 akipatia Coastal Union alama tatu muhimu wakiwa nyumbani kwenye mchezo wa 37, ikiwa bado mechi moja tu kumalizika kwa ligi ya msimu huu ambayo itamalizika kwa michezo yote kuchezwa tarehe 28 Mei mwaka huu.
Dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, mchezo kati ya Coastal Union na Tanzania Prisons. Tumeweza kushuhudia Coastal Union akifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, ushindi ambao ni muhimu zaidi kwao, ambao umewasogeza juu katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi ukilinganisha na vile walivyokuwa hapo awali. Hapa niko na walimu wa timu zote mbili, lakini nikianza na mwalimu wa Tanzania Prisons Mohamed Richard, atueleze tu kwa uchache kile alichokiona katika mchezo huu wa leo. Mwalimu, karibu. Matokeo ya leo umeyapokeaje, hasa ikiwa mchezo huu umepoteza? Ugumu ulikuwa wapi hasa?
Tumecheza timu kosi timu nzuri na sisi tumejitahidi, tumecheza kadri ya uwezo wetu, lakini kusema kweli mechi ilikuwa ngumu kwetu.
Umebakiwa na pointi zile zile 43 kwenye nafasi ile ile ambayo ulikuwa nayo, na una mchezo mmoja mkononi. Endapo utashinda utakuwa na alama 46. Kwa upande wako hii unaizungumziaje hasa nafasi yako unaiona ya kubakia kwenye ligi msimu ujao?
Bado tuna game moja ya mwisho ambayo tunacheza nyumbani kwetu, sio? Mimi siamini kwamba tutashuka, naamini kwamba tutabaki. Tutacheza vizuri, tutabaki.
Shukrani mwalimu.
Asante.
Mwalimu Mohamed Richard, mwalimu wa Tanzania Prisons huyo, lakini upande wangu wa pili naye Juma Mgunda, yeye ni kocha mkuu wa Coastal Union. Mwalimu, hongera kwanza kwa ushindi. Mchezo ugumu ulikuwaje hasa? Manake tumeona mmehangaika sana kutafuta nafasi kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili nafasi moja imepatikana na mmeweza kuitumia. Hii leo umesogea juu, kama si nafasi ya 9 ni nafasi ya 10 kulingana na matokeo ya mechi ya Alliance na Stand pale Mwanza.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya, lakini nilisema awali kwamba hizi mechi ni ngumu na leo kutoka kuna mechi ngumu kwa sababu tulikuwa ni watu wenye malengo yenye kufanana. Sisi tunatafuta alama nao wanatafuta alama. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli nilisema toka awali kwamba ingekuwa mechi ngumu. Cha pili ni mwalimu aliokuwa nayo. Mwalimu alikuwa nayo Adolf, mimi namjua kakangu, lakini najua jinsi gani kwenye mechi kama hizi anavyokuwa yuko vizuri na timu yake. Kwa hiyo nilijua kama naenda kupambana na timu ambayo iko vizuri technical na tactical. Kwa hiyo sisi kitu ambacho tumejitahidi mwanzo ni kuhakikisha kwamba tunatafuta matokeo mapema. Tulijitahidi hivyo kwenye 45 lakini hatukupata. Lakini bado nikawaambia bado hii mechi ni yetu, pamoja kwamba na ugumu wa mechi ilivyo, tuhakikishe kwamba tunahakikisha tunatengeneza nafasi na kuzitumia. Tumepata nafasi moja na hiyo ndio tumetumia. Lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru na wachezaji wangu kwa kazi wamefanya, wamejituma sana na mwisho wote tumepata alama tatu.
47 alama kwenye msimamo wa ligi, umebakiwa na mchezo mmoja, ni alama 3 ambazo ziko mbele yako. Coastal Union utazipata kumaliza na alama 50.
Alama niseme kweli, wakati nakabidhiwa hii timu tulikuwa tuna objective mbili tu. Kuhakikisha timu inabaki daraja na kutengeneza timu kwa ajili ya msimu ijayo. Sasa hili la kubaki daraja, nafikiri hivi tunavyokwenda, nafikiri Mungu akijalia salama tutabaki daraja. Lakini kubwa zaidi niseme kwamba lengo la pili ni kuendelea kutengeneza timu. Na malengo yetu ni kwamba tunapocheza mechi ya pili tupate alama 50. Angalau tumalize katika mashindano hayo tuwe kwenye position nzuri sana.
Shukrani mwalimu na hongera katika mchezo wa leo, nikutakie heri katika mchezo wako wa mwisho wa ligi msimu huu.
Nakushukuru sana, tuko pamoja. Asante.
Juma Mgunda, huyo kocha mkuu wa timu ya Coastal Union, akiongea kwa furaha zaidi baada ya kupata alama 3 ambazo zilikuwa zinamtia pressure pale awali, ambapo alishindwa kuwa muwazi na kusema asimamie wapi, anashinda, anafungwa ama anatoa sare, lakini katika dakika 90 baada ya kumalizika amekuwa na furaha kuliko Mohamed Richard ambaye yeye amepoteza mchezo huu na akiwa na alama zake 43 zile zile kwenye msimamo wa ligi, akipata alama 3 zingine atafikisha 46 na kuwaangalia wenzie wanamaliza vipi ili kuona kama atabakia, atashuka ama atacheza playoff. Langu jina ni Mohamed Mohamed, nikurudishe kwa Pasco Kabombe aweze kutufungia matangazo haya jioni hii kutoka hapa Mkwakwani.
Kupata uzuri Mohamed Nur Mohamed, na hili ndio goli pekee likiwekwa kimiani na kijana Hafidh Raizin akiweka kimiani, na ndio goli pekee lilopatia alama tatu vijana wa Coastal Union kutokana na namna ambavyo alipokea mpira ule.
Akatishia kama anapiga, akawaacha wakapita wote wawili, afu akageuka na kukunjuka na gula kushoto, na ndo mpira pekee uliokwenda kwenye nyavu kwenye siku ya leo. Dakika 90 zikimalizika hapa Mkwakwani Tanga, Coastal Union goli 1 na Tanzania Prisons 0.